Hatimaye wakazi wa mkoa wa Njombe hususan madereva na wananchi wanaotumia barabara kuu ya Njombe kuelekea mkoa wa Ruvuma kwa mara ya kwanza wameanza kushuhudia taa za kuongoza magari zilizofungwa katika maeneo matatu ambayo ni Mji Mwema, stendi ya zamani ya mji wa Njombe pamoja na eneo la Kibena, ambapo maeneo haya yote yapo katika halmashauri ya mji wa Njombe. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumekuletea video ikionyesha askari wa barabarani wakitoa maelekezo kwa baadhi ya watu wanaotaka kuvuka barabara kwa ruhusa ya taa hizo zilizofungwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Njombe. Jina langu ni Amiri Kilagali.
Hizi taa za kuongoza magari barabarani zimetuongezea utii wa sheria barabarani, zimeongeza utii wa sheria barabarani. Kwa kuwa zebra peke yake watu wengi walikuwa wanakiuka. Zebra ipo inawaambia wasimame kwa muda, watu wakatishe, lakini watu walikuwa wanakatisha kwa tabu sana.
Changamoto ambazo nimeziona kwa madereva waliopo hapa wengi, tuseme nini, ule uharaka wa nani kuwahi kitu ambacho hakipo, ndio maana nakuta watu hawaelewi bado nani changamoto hizo taa.
Kweli palikuwa pana changamoto ya ajali zimetokea tokea nyingi kwa sababu ya wanafunzi wanaovuka, lakini nao ni muda tu ile asubuhi na jioni wanapotoka. Kwa hiyo hapana movement ya watu kutoka barabara hii kuvuka ng'ambo ya pili ambayo ipo kwa kila saa. Kwa hiyo kwa madereva ni kama imeleta changamoto kwa sisi tunayeendesha vyombo vya moto kwa hapa Mji Mwema na Kibena, lakini kwa zile za pale mjini stendi ya zamani pale ni halali kabisa, pale pana population, pana watu wanavuka kila saa, lakini tofauti na hapa Mji Mwema na Kibena. Lakini all in all watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sisi tushukuru muda mji kwamba unaendelea kupendeza, lakini pana changamoto kidogo hapo kwamba hapa hapana population sana ya watu. Sasa mtu kumsimamisha mpaka dakika 5 kwa muda walioseti, hakuna mtu aliyevuka kwa masaa mawili consecutively, hii ni matumizi si sahihi sana ya muda. Mimi ninachokiona ni kwamba ni kwa namna gani TANROADS wanazidi kujipanua kuimarisha usalama barabarani. Hilo ni la kwanza, ndo la muhimu, kwamba hizi taa hazijawekwa za show, zinawekwa kwa ajili ya usalama wa barabarani ili kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake. Mtembea kwa miguu anapata haki na waendesha kwa magari wanapata haki.
Kwa namna moja nyingine, kama halmashauri ya mji, sisi tunatoa shukrani kwa TANROADS mkoa ambao ndio wameweza kuweka hizi taa. Kimsingi hizi taa zimewekwa na TANROADS mkoa wa Njombe. Na kwa taarifa iliyopo ni kwamba huu ni utekelezaji wa bajeti ya mwaka uliopita, ambapo hizi taa zimewekwa ni kutoka kwenye mfuko wa Road Fund. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba wananchi wa Njombe sasa wanaona mabadiliko kwamba mataa ya kuongoza magari au kuongoza vyombo vya moto ilizoweka kwenye miji mikubwa kama Morogoro, Dar es Salaam, lakini sasa hatimaye hizi taa sasa zimeshawekwa kwenye mji wetu wa Njombe. Sasa hata sisi mji wetu sasa unabadilika. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo naweza kusema kwa wananchi. Ni jambo la kujipongeza kwamba sasa mji wetu unabadilika. Lakini sasa kwa sababu hichi kitu ni kipya, kwa maana kwamba si madereva wote wanajua matumizi sahihi ya hizi taa. Lakini naamini taratibu madereva wa vyombo vya moto wataendelea kujifunza na kuona na hatimaye watazoea na kuweza kufuata utaratibu kadri ya taa zinavyobadilisha aina ya mwanga, kwamba mwanga wa kijani manake magari yanaruhusiwa kupita. Ikishawaka mwanga mwekundu manake ni mwanga hatari, kwa hiyo magari yanatakiwa yasimame. Kwa hiyo ina maana automatic kwamba mwanga unapotoka mwekundu kuzuia magari, manake taa ile ya watembea kwa miguu manake itakuwa imewaka taa ile ya kijani ambayo inatoa ishara ya mtu kutembea. Manake pale manake watembea kwa miguu sasa ndo ni muda wao kuweza kuvuka. Lakini na watembea kwa miguu watakapoona taa ile nyekundu, manake kwa vyote vile manake inazuia, inakuwa inazuia mtu mtembea kwa miguu au watu watembea kwa miguu, manake wanatakiwa wasimame, manake unakuwa ni muda wa magari kupita. Sasa naamini kabisa hili jambo ni jipya, ni geni kwa wananjombe.
Lakini madereva ambao wana uzoefu kwenda sehemu ambazo kuna mataa kama haya si kitu kigeni, lakini kwa madereva ambao hawajai safiri kupita kwenye miji ambayo ina mataa kama haya, kwao naamini ni changamoto. La yangu ni waombe askari wa barabarani, kwa kuwa jambo ni jipya, ni geni, bado wanahitaji kuendelea kutoa msaada kwa kipindi hiki ambacho tunasema ni cha mpito, kabla madereva wote hawajaelewa matumizi sahihi ya hizo taa. Kwa hiyo wanaweza kasaidia kwa kukaa katika jirani na zile taa ili waendelee kumonitor au kuangalia kuhakikisha kwamba madereva na watembea kwa miguu wanafuata utaratibu kadri ya taa zile zinavyowaka.